Sekretarieti ya Ajira Portal katika Utumishi wa Umma napenda kuwatangazia tangazo la kuitwa kwenye usaili kada mbalimbali ikiwemo ya afya. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare, comment kwa kwanza endapo tutafanya update mbalimbali zinazohusu ajira pamoja na elimu. Katika tangazo hili kuna maelezo mafupi yanayoeleza kwamba usaili unatarajiwa kuanza tarehe 16 mwezi wa 12 hadi tarehe 22 mwezi wa 12. Na pia kuna maelezo mafupi ambayo maelezo haya yanaonyesha ni vitu gani ambavyo msailiwa anapaswa kuvizingatia pale anapokwenda katika usaili. Tukianza namba 1, usaili tunaonyeshwa kwamba utafanyika kulingana na tarehe kama ilivyoorodheshwa hapa juu. Lakini namba 2, kila msailiwa anatakiwa kufika eneo la usaili akiwa amevaa barakoa. Naona hapo. Lakini pia nasema kwamba kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho ambavyo vinakubalika, cha kwanza kitambulisho cha mkazi, cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria, leseni ya udereva au barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa ama kijiji anachotoka. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia sana. Wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao vyote halisi kama ambavyo waliupload ama kujaza wakati wanatuma maombi. Cheti cha kuzaliwa, kidato cha 4, cha 6, astashahada, shahada, stashahada ya juu, shahada na kuendelea, kutegemeana na sifa za nafasi husika aliyoomba. Kwa unapaswa kama wewe uliomba nafasi ambayo nafasi uliomba wewe kulingana na academic qualification lako uliweka cheti cha form 4 pale, form 6 labda na bachelor. Kwa hivyo vyote unapaswa kuwa navyo hard copy na vio original na sio copy ya hivyo vyeti vyako. Kwa hiyo unapaswa kuwa na cheti original na sio copy yake. Lakini pia ameendelea kutoa maelekezo muhimu. Sasa mimi nimekuletea tangazo hili upate kuweza kufahamu kwamba majina tayari yameanza kutoka kama tunavyoona, lakini katika PDF hii tunaona kwamba majina mengi yameelekea katika upande wa mafundi pamoja na afya. Tunaona kama tunavyoona, lakini chini ya tangazo hili hapa tunaona tu mahala pa usaili, tarehe na kada husika. Tutakaposhuka chini tutakwenda kuona sasa ile listi ya wale wote walioitwa kwenye usaili kama tunavyoona hapa. Hii ndio listi kwa wale ambao wameitwa kwenye usaili. Kwa ukishuka utaweza kusoma vizuri jina lako, au unaweza ukatumia batani ya kusearch. Mfano wewe unaitwa Halima, utaandika Halima. Baada ya hapo tunaona ukibonyeza tu alama ya kusearch basi itakuleta katika jina ama majina yote ambayo yanaanza na ya Halima. Baada ya hapo utakuwa umerahisisha utafutaji wa jina lako. Lakini wale wanaotumia simu basi wanaweza kufungua au kugusa vidoti vitatu vilivyopo pembeni, itategemeana na application ambayo yeye amefungulia PDF na ku find in page. Utatype jina lako na kisha utabonyeza enter ili kuweza kuload na kurahisishia utafutaji wa jina lako. PDF hii utaipata kupitia link ambayo nitakuwekea katika description. Utaweza kudownload na kusoma kwa utaratibu mzuri na uangalifu, kuangalia jina lako na tarehe uliyopangiwa kufanya usaili.